Changamoto moja ambayo imejitokeza kule Iwambi, ambapo hiyo changamoto kulikuwa na mchanganyiko wa maji safi na maji taka. Hilo jambo limejitokeza, ni sawasawa tu na mtu umepata ajali. Na mkuu wa wilaya wala usiwafumbie macho. Kama kuna mtu hakutimiza wajibu wake, atatakiwa kuwajibika. Sisi tumeelewana? Kwa sababu wananchi sisi wote tupo kwa ajili ya kuwalinda wananchi. Kama kuna mtu amekosea, lazima tutachukua hatua. Kama wamechanganya maji machafu na maji masafi kwa makusudi, huyo mtu tutamwajibisha.
Tuna mgonjwa mmoja aliyelazwa kituo cha zahanati ya Ndanyela, na huyu anaendelea vizuri, na huyu ametoka mtaa wa Rumbila, na huyu tumefanya vipimo vimeonyesha kweli ana kipindupindu. Ni mgonjwa huyu mmoja. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wengi wamesema hapo, wengine wanatapika, wengine wanasikia si kufanya nini, wana matatizo mengi.
Kwa sababu tukio hili limetokea kuanzia tarehe ya 19 na tuseme mpaka leo ndio hili jambo bado tunaendelea kulijadili na kuliwekea mwelekeo wa kulitatua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi, maji yote yatakayotumika na yaliyotumika huko nyuma, bili yake tunaiondoa.
Toka nilivyokunywa yale maji kwa ajili ya afya yangu, afya yangu ikawa imeshuka kabisa. Mpaka sasa hivi nilivyokunywa yale maji bado naumwa, na nilivimba sana mwili mzima, nikavimba, nikaenda kutafuta dawa, nimekunywa hii dozi saizi nayo dozi kama ya 3 toka kunywa, yani sioni dalili yoyote ile.
Madaktari waliowapima na familia ambazo wakati wanacheua, yule mama ambaye amekaa, njoo njoo, njoo huyu. Huyu ni mmoja kati ya wale waathirika, wengine wapo zaidi ya 20. Huyu aliyefariki dalili zake zote zinafanana na huyu mama. Huyu mama akicheua unakimbia, harufu ya maji. Yule aliyekufa alianza hivyo hivyo, akicheua inatoka harufu, anaharisha. Jana wakati mimi nimehusika kumpeleka mwili wa marehemu mochwari, walitaka kukataa kwamba hii ni kipindupindu.
Tatizo ambalo yanaendelea kujirudia, naanza kuona kama kwamba labda ni utendaji wa mazoea wa watumishi wetu wa idara ya